Ni dhidi ya Mtibwa Sugar ambayo mara ya mwisho kucheza ugenini ni Januari 18 katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Hiki ni kikosi cha wenyeji Azam. Aba Abel na Ngita ndio sura mpya kwenye kikosi cha leo. Mwamuzi wakati ni Hans Mabena, atasaidiwa na Pascal Joseph pamoja na Idi Mpingo. Constantine Malimi golikipa wa Mtibwa ameanza leo, na hiki ndio kikosi cha Mtibwa. Juma Nyangi Ganambali, Chukwuemeka, Florent Ibenge ameonyesha mengi katika mechi ambazo tayari zimekwisha shuhudiwa za Azam kufika katika hatua hiyo. Karibu sana Azam Complex, karibu sana katika usiku wa ligi kuu NBC. Ngita ameinua pasi ndefu juu kule na imefika kwa Pascal Gaudence Msindo. Tumbukiza cross ile, Ngita yuko pale lakini anapishana na mpira ule. Inaletwa tena cross, Faisal! Faisal Salum Abdallah ni bao lake la nne na anakwenda kuwachezesha pale Mamelodi Sundowns celebration ni ndani ya Azam Complex. Faisal Salum Abdallah anawaonjesha radha ya ice cream Mtibwa Sugar, anaambia miwa imekuja nayo lakini ice cream tunazo. Pascal Gaudence Msindo alilazimisha mpira ule uendelee kuwa katika ushambulizi. Ngita alipishana nao lakini ukaletwa tena na Lusajo Lukaga Mwaikenda. Heda ya uhuru kabisa kutoka kwa Faisal Salum Abdallah inawaangamiza Mtibwa Sugar. Wanaendelea pale ambapo waliishia Azam FC. Akaminko. Akaminko bado anatafutwa tena, weka mpira ule ambao anaokamata golikipa Constantini Deusdedith Malimi. Gulia maumivu ni ishara kwamba mpata shida. Alishuka nayo James Akaminko akaicheza ile Malimi, lakini alielekeza katika mtambaa wa panya. Kasetiwa tena mpira ambao alikwenda kucheza safari hii Constantini. Clean sheet mapema kabisa, Azam wakiwa mbele mabao amini kwa bao moja. Diaby pasi ndefu kumtafuta Idi Suleiman, lakini imefika kwa Pascal Gaudence Msindo, goal kick, lakini uamuzi aliyofanya haukufanikiwa. Alireceive ikiwa juu, akakata upepo mbele ya Juma Ali Leuzio, akafanikiwa lakini hakufanikiwa. Nafasi nyingine tena, Abel Aba, oh my goodness, wanaondosha pale mpira Mtibwa. Akaminko, raia Mgana mzaliwa Accra. Jaribio la Aba Abel hilo iligonga mtambaa panya, vinginevyo tungeshuhudia moja kati ya mabao bora sana. Iligonga mtambaa panya ule na Constantine Diosbro. Penyezwa pasi ile imekubali. Faisal ataileta, ameileta, iko ndani ya box. Ngita! Wow! Wonderful! Moja kati ya mabao ya ajabu yanashuhudiwa Azam Complex. Kwenye engo ngumu amefanya kuwa rahisi, na hivi ndivyo striker wa viwango anajipambanua. Jean Jacques Ngita amefanya kile ambacho kimesubiriwa kwa muda mrefu. Yoro Mamadou Diaby aliipenyeza ile. Faisal Salum Abdallah kule kule alikopikiwa bao alilofunga ndiko alikopika bao lililofungwa na Jean Jacques Kamanga Ngita. Tayari wamechukua chuma mbili Mtibwa Sugar, wanaendelea kuzimung'unya ice cream
Goli la pili kwa Azam FC
na anakwenda kupeana mkono na mkongomani mwenzake, anaambia safi. Msindo atafanikisha kuleta cross yenye faida, tumbukiza mpira ule, Chukwuemeka yuko pale. Haya, nafasi nyingine tena, Aba Mwaikenda, beki huyu ambaye ametengeneza bao la kwanza lililofungwa na Faisal Salum Abdullah, na Faisal ameianzisha kwenye box, anaiseti mpira ule lakini imekataa. Hii ni free kick ya zoezini. Abel Aba, Chukwuemeka wanaucheza mpira ule Azam na anauondosha uende mbali. Jinja Kingita, Faisal anaikosa, ni mali ya Mtibwa, imetumbukizwa ndani ya box. Pascal Gaudence Msindo anauondosha mpira ule. Faisal Lusajo Lukaga Mwaikenda piga ndefu, lakini yuko pale Chukwuemeka Oho, lakini anapita nayo. Scoreboard ni 2-2 bado. Bado anatafuta njia Azam, lakini amewekwa chini Msindo.
Na anamwambia mbona unanifanyia hivyo mara nyingi. Kadi ya njano inatoka, kuna namna alimsukuma na ndipo ambapo aka react Msindo. Bia vipi namna hiyo? Kadi ya njano imetoka, ikiwa ni kadi ya njano ya kwanza katika mchezo huu. Kwa yuko pale ni Jean Jacques Ngita, ameset kwa Faisal, lakini wamekuwa salama Mtibwa. Kaminko through pass ile ataipata Mwaikenda, yes ameipata. Jaza mpira ule Mwaikenda yuko pale Jean Ngita, lakini kipa na mlinzi wake wanakosa mawasiliano. Yes, wakiwa kifua mbele Azam, mabao mawili bila, dakika 45 za kwanza zinakamilika. Feisal Salum Abdallah, haya kishaanzisha mpira ule Kasimu Msafiri Shaib. Udhibiti wa mpira ni wa Mtibwa, scoreboard iko vile vile 2-2. Nini kitabadilika kipindi cha pili? Inajazwa cross ile, lakini wanakataa Azam. Nzuri mno, wataitumiaje? Ni kama amesindikiza Mwaikenda, wako ndani ya box Mtibwa, lakini mwamuzi anapuliza kipenga, ishara kwamba kulikuwa na offside tayari, lakini ilikuwa ni rahisi kiasi gani mbele ya ulinzi ulio imara wa Azam. Kwa kwenye tight angle, mchezaji wa mwisho kuja ni wa Azam, Yoro Mamadou Diaby. Haya, nafasi nyingine, Ngita! Ni staili nyingine ya celebration, anaambia nimescore, twende hivi. Wow, Maringo amejipata katika mchezo huu. Jean Jacques Ngita Kamanga anafunga bao la pili, lakini ni bao la tatu kwa Azam katika mchezo huu. Asijue wala kuelewa kilichotokea. Constantine Malimi mikono kiunoni, ni wasaa kwake wa kushukuru kwa kile ambacho amefanikiwa kukifanya leo. Alitumbukiza mpira ule yule yule, ana assist tena Lusajo Lukaga Mwaikenda amekuwa bora sana leo.
Goli kwa Azam FC limefungwa na mchezaji jezi namba 19 Jean Jacques Kamanga Ngita,
Jean Jacques Ngita Kamanga, nice receive, nice calculation.
na kwa matokeo hayo Azam FC goli 3, Mtibwa Sugar 0.
Ilikuwa ni ngumu sana kwa Constantine Deusdedit Malimi kushindana na hesabu ambazo alizifanya Ngita. Anawajibu kwa vitendo. Ni nani ana mashaka naye? Jean Jacques Ngita Kamanga, moja kati ya mabao safi, na akashindwa kustretch kiwango cha kutosha. Abdulkarim Amin Popat mpira umekataa ule. Nilimtaja mzee Hassan Mzee. Oh, nagonga kisigino ile lakini nakwenda nje. Taja mzee Hassan Mzee kama mchezaji ambaye alicheza katika under 20 ile pana. Mzee Hassan Mzee kucheza katika under 20 ile kwenye pacha ya ule ulinzi wa mabeki wa kati. Na hivi ndivyo ambavyo Shekina Amadou Diakite inapelekwa free kick ile, lakini anaikamata golikipa Masud Zuberi Foba. Kasimu Msafiri Shaban amewekwa chini, amechezewa ndivyo sivyo, na inakuwa ni kadi ya njano ya kwanza kwa upande wa Azam. Kibeku amechukua kadi ya njano, namba imebanduka mgongoni ya Kasim. Shughuli ni pevu, imebaki moja alafu saba inaning'inia kama mkia, usipoiona kwenye bukta basi tena. Kasim Msafiri Shabani wanamuita Mayele. Sasa sijui anafanana sura yote kutokea sasa utakuwa ni ukomo usiku wa ligi kuu ya NBC. Yes, alama tatu ambazo zinaitoa Azam katika nafasi ya tano mpaka amini nafasi ya nane mpaka ya tano, ikifikisha alama 22 zinakuwa ni uhakika katika uwanja wa Azam Complex.
Dakika 90 za mchezo zimetamatika kwa matokeo ya Azam FC goli 3 na Mtibwa Sugar 0.
Malimi anashukuru kwa kile ambacho amekutana nacho. Florent Ibenge anatoa mkono wa fair play kwa kucheza ugenini ilikuwa Januari 18 dhidi ya Simba, mchezo ambao ulienda 1-1. Ni ligi kuu ya NBC 2025-26. Ulikuwa ni wakati wangu Gwalugano mwaka Lobo, dakika 90 timilifu, Azam 3 Mtibwa 0.